Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, bwana, mechi ya Azam dhidi ya Young Africans imemalizika kwa ushindi wa magoli 4-1. Vipi kiongozi?
Salama salama.
Safi, mbona una furaha?
Furaha iliyopitiliza. Hii ndo Dar es Salaam Young African ya Gamondi.
Walisema baada ya Azam kushinda goli 4, goli 5 dhidi ya Coastal Union, wakasema kwamba nyewe wanakuja kuwapiga pia goli 5.
Hizo ni ndoto za Alinacha na walioasisi hayo mambo ni watu wa ubaya ubwela. Ubaya ubwela umewageukia wao, hapa hawawezi. Hii ndiyo Yanga, hakuna anayeweza hapa. Tajiri wetu mwenye maneno machache alisema maneno mawili tu, Yanga bingwa.
Msimu uliopita mliipoteza ngao dhidi ya watani wenu. Mara hii msimu huu wa pili mmeenda kwenda kuichukua. Hii inaashiria nini kuelekea msimu ujao?
Mimi naweza nikasema kwa Yanga hii sitegemei kwamba tutapoteza. Yoyote atakayetokea mbele yetu ni goli 5 tu. Hizi 4 leo ni kwa bahati mbaya, lakini malengo yetu yalikuwa ni 5. Aje mnyama aje nani, ni mwendo wa 5 mpaka tunamaliza ligi.
Baada ya vita kati ya Abdul Suleiman Sopu dhidi ya Diarra, sasa hivi kuna vita nyingine ya Faisal Salum dhidi ya Djigui Diarra. Hii umeionaje?
Kwangu mimi ninachoweza kusema, vita yoyote ile ndani ya Yanga hakuna vita itakayofanikiwa. Vita ni uwanjani, haijalishi ni nani na nani, lakini tukiingia uwanjani sisi mambo ya vita tunaacha pembeni. Mshindi ni magoli, magoli ndo kila kitu. Mpira ni magoli na magoli yanapatikana ndani ya Yanga. Dar es Salaam Young African ndo kila kitu.
Faisal anawatambia sana, anawamudu,
Faisal mtoto mdogo tu, mlaurojo wa Unguja. Hii ni Dar es Salaam, mambo ya bara ya hawezi shehe, hawezi kabisa.
au sio? Una neno lipi la kuambia wana Yanga?
Mimi nachoambia wanayanga wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kula. Huu ni mwaka wao, huu ni mwaka wa wananchi, huu ni mwaka wa wana Dar es Salaam Young African. Watu wa ubaya ubwela tunawaambia watulie, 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 hapa hawawezi. Huu ni moto mwingine.
Shukrani sana. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Safi.
Safi kabisa ni
Vibe liko juu sana.
na furaha. Wewe huoni?
Kipi kilichokufurahisha ndani ya dakika 90?
Wachezaji wetu tu, yaani uchezaji wao tu. Kwa kweli nimefurahi.
Umekuja peke yako?
Nipo na rafiki yangu.
Au sio? Mchezaji upi ambaye amekukosha leo?
Djigui Diarra.
Kwa nini?
Udakaji wake tu. Yaani nampenda.
Mambo vipi?
Poa.
Dickson Job.
Yeah.
Ndio mchezaji unayemkubali?
Namkubali sana.
Mtumie salamu moja.
Nampenda, endelee na kazi yake hiyo hiyo.
Au sio?
Kubali sana.
Asante sana. Poa.
Maisha yanaendelea. Goli la mwisho ndio limenifurahisha zaidi kuliko magoli yote, kwa sababu Chama amefanya kazi iliyofurahisha leo Young Africans, kwa sababu tayari wapinzani wetu Simba Sports Club walikuwa wanaangalia Chama atafanyaje, wanamuita sijui Matege, sijui mlemavu, sijui nini.
Kwa nini?
Chama yule pale, timu ya wazee leo imefanya kitu. Mkwabi Official, mtengenezaji wa viatu vya Kimasai Machinga Complex, naongea leo. Niko BA, Yanga ni mshindi. Tusubiri matokeo ya klabu bingwa. Sio hapa, hapa ni padogo. Klabu bingwa inafanya kitu. Tuangalie Yanga nani, Simba nani. Tunaelekea kuchukua kombe la klabu bingwa msimu no, msimu Afrika. Yeah.
Kwa hii performance ya Azam, unahisi huko klabu bingwa atakuwa ni mshindani sahihi dhidi yako wewe?
Inawezekana au la, kwa sababu uchezaji wetu unaonekana na uchezaji wa Azam unaonekana, uchezaji wa Simba unaonekana. Ya leo tumewashinda Azam, tumewapiga goli 4-1 kwa sababu tuna uwezo kuliko klabu yoyote Tanzania na Afrika. Mchezaji, timu itakayoingia na michuano ya klabu bingwa wanajua akiingia na Young Africans wanajua wanaingia na timu kubwa ina uwezo mkubwa. Tuache uongo. Asanteni.
Shukrani sana.